Maji na msikilizaji wa Wasafi FM, ni alfajiri ya saa 11. Nimeweka kambi katika ikulu ndogo ya mkoa wa Morogoro. Lengo ni kushuhudia na kuona namna ambavyo mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Fatma Mwassa anatimiza haki yake ya msingi ya kuhesabiwa. Makarani wa sensa wameshakwisha kufika katika ikulu hii kuhakikisha kuwa watu wote waliolala katika ikulu hii wanahesabiwa. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya, na hapa ni katika ikulu ndogo ya mkoa wa Morogoro. Ninaingia humu kushuhudia namna ambavyo zoezi hili linaendelea. Habari ya asubuhi kaka. Salamu.
Shikamoo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Marahaba, karibu sana.
Asante mama. Naitwa Teresia Baltazar Temba, ni karani wa sensa kutoka Ofisi ya Takwimu Taifa. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya kukuhoji maswali. Kwanza ni kuhakikishie mama, nimekula kiapo cha siri sura namba 351 ambayo inanipasa nitunze siri. Kwa hiyo mahojiano ambayo tutaongea hapa ni siri. Hata baada ya hapa mimi mwenyewe sitaweza kuweza kuyarejea nyuma. Hivyo naomba ushirikiano wako mama.
Haina shida, karibu sana na hongera kwa kazi na hongera kwa kuaminiwa na serikali.
Ndio. Asante. Asante mama. Asante sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waandishi wa habari tumeweka kambi hapa kwako tangu saa 11, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa sasa na wewe uliokuwa unahamasisha wananchi wako kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi, kukuona na wewe namna ambavyo sasa na wewe unapata haki yako ya msingi ya kuhesabiwa. Kwanza, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salamu salamu.
Hongereni kwa kazi. Makarani wamenifikia na kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya haraka, maswali si marefu, maswali ni mafupi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Morogoro wawe na subira, wasubiri makarani wawafikie na watatumia muda mfupi sana kuwauliza maswali. Haichukui muda mrefu kwa kaya, maswali ni mafupi mafupi, ndio au hapana, unataja kinachohusika. Lakini niwaombe sana kila mtu ajitahidi kuweka kadi yake ya NIDA karibu, awe na kumbukumbu ya namba zake za simu na mambo yote muhimu yanayomhusu.
Kauli yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mtu atakayejaribu kuzuia au kukwamisha zoezi hili la sensa ni ipi haswa?
Ni kosa la jinai na atakamatwa na polisi, lakini pia atafikishwa mahakamani. Hata karani atakayetoa siri atakamatwa, atafikishwa mahakamani. Kutoa siri za sensa pia ni kosa la jinai, na kufanya fujo zozote ni kosa la jinai. Na niwaombe wananchi, jamani, zoezi tunalofanya ni kubwa, ni muhimu na limeigharimu serikali pesa nyingi sana. Usije ukathubutu kuvizia kishikwambi cha karani wa sensa, kwa sababu utakuwa umetutia kwenye hasara kubwa, na kwa kweli tutakushughulikia kisheria na hutasahau.
Ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Fatma Mwassa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna ya mwenendo wa suala zima la sensa. Mkuu wa mkoa wa Morogoro amesema wananchi wote wa mkoa huu wa Morogoro wanapaswa kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ya watu na makazi ambayo inaendelea nchini kote. Lakini kwa kuongeza tu, mkuu wa mkoa amesema mkazi yoyote wa mkoa huu wa Morogoro atakayesubutu kukwamisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi, ikiwa ni pamoja na kuwapola makarani vishikwambi vyao, watashughulikiwa kisheria. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya, kutoka katika familia na nyumba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro.